Hey, kwa uchache tu tutakuwa tukikuletea mambo mbalimbali na habari mbalimbali zinazohusu wanasiasa au watu maarufu ambao umaarufu wao umetokana na katuni au wanasiasa ambao wametokana na katuni au wametokea kuzizungumzia katuni kwa namna moja au nyingine. Lakini tutakuwa tunakuletea kwa wiki angalau mara moja au mara mbili katika chaneli yetu. Endelea kuungana na sisi Instagram, Facebook pamoja na hapa YouTube kwa ajili ya kupata habari motomoto kama hizo. Karibu sana. Mfanano wa sera, naweza kusema mfanano wa sera na itikadi uliowafanya viongozi wa utawala wa mabavu Benito Mussolini wa Italy na Adolf Hitler wa Ujerumani kuwa marafiki. Mfanano wa sera na itikadi uliwafanya viongozi wa utawala wa mabavu Benito Mussolini wa Italy na Adolf Hitler wa Ujerumani kuwa marafiki. Benito Mussolini akiwa na waziri wake wa mambo ya kigeni mwaka 1940 waliwasili mjini Munich, Ujerumani na kupokewa na mwenyeji wao Adolf Hitler. Dhumuni kubwa la safari yao ilikuwa ni kuhudhuria mkutano wa namna gani watahakikisha hawarudii makosa walioyafanya kwenye vita ya kwanza ya dunia yaliyopelekea Ujerumani kushindwa vibaya. Ikumbukwe kipindi Mussolini anawasili Munich, vita ya pili ya dunia ilikuwa tayari imeshaanza kupamba moto. Kwa bahati mbaya au nzuri, wote walipigwa kwenye vita hiyo na huo ndio ukawa mwisho wao. Dikteta Benito, moja ya mambo yaliyowahi kuyafanya alipoingia madarakani nchini Italia, aliagiza Wizara ya Utamaduni. Mfanano wa sera na itikadi uliwafanya viongozi wa utawala wa mabavu Benito Mussolini wa Italy na Adolf Hitler wa Ujerumani kuwa marafiki. Benito Mussolini akiwa na waziri wake wa mambo ya kigeni mwaka 1940 waliwasili mjini Munich, Ujerumani na kupokelewa na mwenyeji wao Adolf Hitler. Dhumuni kubwa la safari yao ilikuwa ni kuhudhuria mkutano wa namna gani watahakikisha hawarudii makosa walioyafanya kwenye vita ya kwanza ya dunia yaliyopelekea Ujerumani kushindwa. Ikumbukwe kipindi Mussolini anawasili Munich, vita ya pili ya dunia ilikuwa tayari imeshaanza kupamba moto. Kwa bahati mbaya au nzuri, wote walipigwa kwenye vita hiyo na huo ndio ukawa mwisho wao. Dikteta Benito Mussolini, moja ya mambo aliyowahi kuyafanya alipoingia madarakani tu nchini Italia, aliagiza Wizara ya Utamaduni kuzipiga marufuku katuni zote kutoka Marekani. Kwa vile aliona zinapendwa sana na wananchi wake, alipata hofu huenda Marekani wangelitumia fursa hiyo kueneza ujumbe wa chuki dhidi yake nchini mwake. Endelea kutembelea kurasa zangu za Facebook na Instagram kwa elimu zaidi kuhusu sanaa ya michoro ya kuchekesha au katuni kama tunavyoitwa. Andika Mwagito Animation. Endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na YouTube kila siku kupata elimu zaidi ya katuni au sanaa ya michoro ya kuchekesha.